Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametajwa kuwa ni kiongozi wa pekee aliyethubutu kwa kiwango kikubwa katika kutokomeza na kupinga ukatili kwa wanawake na watoto ukilinganisha na viongozi waliowahi kushika nafasi ya urais kwa miaka ya nyuma hapa nchini. Katika hafla ya kuzindua siku 16 za wanaharakati dhidi ya ukatili wa kijinsia wenye kauli mbiu ya kuelekea miaka 30 ya Beijing kuchagua kutokomeza ukatili wa kijinsia, Waziri wa Katiba na Sheria nchini Profesa Palamagamba John Kabudi amemtaja kiongozi huyo na kusema amefanya makubwa na hata mengine kuwazidi marais wanaume waliotangulia kushika wadhifa huo. Ikumbukwe kuwa Rais Samia aliunda wizara mpya ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum baada ya kutimiza miezi 10 toka aanze kukalia kiti chake cha urais, ambapo Dr. Dorothy Gwajima aliyeteuliwa kuwa waziri katika wizara hiyo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona wote makubwa aliyoyafanya na katika mengine kuwazidi hata marais wanaume waliomtangulia. Kwanza, falsafa ya R4, yani maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya, yamejenga msingi mzuri wa sisi leo kuyatakabari haya tunayoyajadili, ikiwemo kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia. Tunahitaji maridhiano, tunahitaji mabadiliko, tunahitaji kujenga upya. Kwa hiyo tuzichukue hizi 4R pia katika kampeni yetu. Tunahitaji maridhiano. Maridhiano yetu ni kwamba tukomeshe ukatili wa kijinsia. Wote tunafahamu namna ambavyo vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu vinavyoharimu familia, jamii na taifa kwa ujumla. Hivyo ni rai ya serikali kwamba kila mmoja awe balozi wa kupinga ukatili wa kijinsia. Pia nimearifiwa kuwa kauli mbinu ya kampeni ya siku 16 za wanaharakati kupinga ukatili wa kijinsia kwa mwaka huu ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Kauli mbiu hii inatukumbusha sote kujitathmini na kutafakari safari yetu ya miaka 30 toka tumeazimia kutekeleza maeneo 12 ya kipaumbele. Je, tumeyatekeleza vipi? Huu ni wajibu wetu sote. Tukitambua yale tuliyoyafanya, tunatakiwa pia kubainisha safari iliyobakia na kutathmini yale yaliyofanywa kama yanatija na yanashughulikia kikamilifu masuala yote ya ukatili wa kijinsia.
Tunawapongeza sana kwa kampeni ya huduma ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, Mama Samia Legal Aid Campaign, ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kwa matatizo wanaokutana nao wanawake, hususan ukatili wa kijinsia na umiliki wa ardhi. Hii niwaambieni, kwa kweli tuna nafasi sana za kujitahidi. Kule mama zetu wengi wako wapi? Wako vijijini. Kuna changamoto mheshimiwa. Masuala ya ardhi ni mengi na sheria zinazohusu nyingi ni nzuri, ziko changamoto ndogo ndogo. Na mimi pia kama sehemu ya kampeni ya Linda Ardhi ya Mwanamke ambayo kwa Tanzania inaongozwa na TAWLA na Landesa Secretariat na wanamkuki ni wengi, tumekutana na changamoto nyingi sana.